Kwa ajili ya fursa hiyo ambayo ametujalia na kuweza kuiona neema yake siku ya leo. Na basi kile tutakuwa ni wenye, yani bimana kila mmoja ana nafasi ya kuwa ni wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya kuwa na somo tangulizi, basi tutakuwa ni wenye kuingia katika sehemu nyingine ili tuweze kukumbushana pia maneno ya Mwenyezi Mungu, na vile vile hiyo ndio lengo na madhumni ya sisi kuwepo katika sehemu hii. Lengo na madhumni ni kuweza kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu kama ilivyo ada na desturi ya manabii na mitume. Kila kukicha walikuwa ni wenye kuhakiki kwamba watu wanafanya kufahamishwa maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwa njia moja ama nyingine binadamu anaweza kuwa msahaulifu, na anapokuwa msahaulifu basi Mwenyezi Mungu naye anafanya vile vile kutuma manabii na mitume, lengo na madhumni wakumbushe watu njia za Mwenyezi Mungu pahali ambapo walikuwa ni wenye kusahau, ili wafanye kurejelea katika mapito ya Mwenyezi Mungu ya kale. Anavyosema vile vile kitabu cha Yeremia, hebu niangalie 6:16, kuna mambo fulani ambayo Mwenyezi Mungu anafanya kutuambia. Anasemaje?
Inasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani,
Naam. Aha. Sawa. Ehe. Mukaone kisha mkaulize mapito ya habari za zamani. Twende.
ni wapi njia iliyo njema,
Baada ya kufanya kuuliza uliza, jamani, hii njia iliyo njema ni ipi? Twende.
mkaende katika njia hiyo,
Na usiulize baada ya kujua kisha baadaye ukakosa kuendea katika ile njia. Mwenyezi Mungu anasema kwamba endea ile njia. Twende.
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Baada ya wewe kuuliza mapito yaliyokuwa ya zamani, alafu ukayajua ukayaendea, basi utapata raha nafsini mwako. Kinyume na hapo utakuwa na ghadhabu siku inayokuja. Lakini binadamu katika ulimwengu wa leo wamesemaje? Maliza andiko.
Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Naam. Ndo matatizo ya dunia. Yaani dunia jinsi ilivyo kwa sasa hivi ipo katika hali hiyo kwa sababu ya kile ambacho binadamu kila kukicha anabuni mbinu zake, anataka mambo yake, hataki mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hata akijua ile njia ambayo iko sawa hawezi akaiendea, anasema hatutaki. Hilo ndio tatizo kubwa la binadamu katika ulimwengu ambao tuko siku ya leo. Na sisi hatuwezi kuchoka kuwaonya walimwengu kwamba Mungu wa dunia hii anajaribu kuambia watu wamrudie, na anapowaambia watu wamrudie, sio wamrudie tu, lakini pia anaendelea kukamilisha historia ya dunia. Sasa tatizo, anapokamilisha historia ya dunia utakuwa sehemu gani? Anavyosema kitabu kile cha 24, kitabu cha Isaya. Anasemaje kwenye 24? Kuna ule mstari, hebu niangalie, labda ukianza 19 inaweza kuwa bora. Twende.
Inasema Biblia hivi, dunia kuvunjika,
Naam. Dunia kuvunjika.
inavunjika sana,
Sasa mwenye dunia anasema dunia kuvunjika tayari inavunjika sana. Twende.
dunia inapasuka,
Dunia kupasuka inapasuka sana.
imepasuka sana, dunia kutikisika, imetikisika sana.
Sawa. Na ndo vile vile mwalimu mtangulizi ameweka mazingira vizuri. Mambo ya earthquake hayajaanza leo, yalitabiriwa, yalikuwepo, yanaendelea. Kwa hivyo kama kuna nabii anakuja kuambia watu nimetabiri habari za matikisiko za dunia, yule nabii muongo, maana walitabiri mara ya kwanza Yesu mwenyewe. Kwa hivyo unabii wa Yesu ndio unaendelea kutimia kila kukicha. Kwa hivyo mpendwa, mwenye dunia anasema tayari dunia imekwisha. Na sasa kama kupasuka imepasuka, sijui anamaliza kwa kusemaje. Twende baba.
Inasema dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea,
Aha. Sawa. Oh, na mzigo wa dhambi za dunia hii utailemea. Alafu
nayo itaanguka,
kumbe dunia ina mpango wa kufanyaje?
nayo itaanguka,
Sasa matatizo kama haujajua mapito ya zamani ukaiendea na kuambia ikianguka Ukiwa ndani yake basi hautapata vile vile suluhu, ama hautaweza kukumbukwa kulikuwako na mtu fulani katika ulimwengu uliokuwepo. Kama vile kipindi cha sasa, kuna watu walikuweko kipindi cha Noa. Noa alikuwa anahubiri miaka 120. Cha ajabu watu wale yani walikuwa vichwa ngumu kuliko watu wa Mlolongo, maana watu wa Mlolongo angalau wanasikia maneno ya Mwenyezi Mungu, wanakuja wanasikiliza. Lakini wale wa Noa walikuwa hata wanampiga, wanamrushia cheche za maneno, walikuwa yani hawataki kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Na mimi nashukuru wanaume wa Mlolongo, inawezekana hawa ndio watakao kuomboa Mlolongo, maana wanawake nayo ndio balaa. Injili hata ipigwe, hata uweke kwa masikio yake, yani hiyo inakuwa ni kama kelele. Sijui walikula nini ama walikosana na Mungu kabisa kabisa, sina habari. Sina habari kabisa. Lakini Mungu awasaidie ili pia nao wapate kubadilika, maana Mungu ni Mungu wa watu wote, sio wanaume tu. Ingawaje hawezi akalazimisha, hawezi akalazimisha. Hata dhambi nyingi wanaofanya ni wanawake. Ana ukiona wana wamevalia malongi unashangaa hii malongi imetoka wapi? Na Jumapili yako kanisani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Akitoka pale longi tena imembana kabisa. Sasa unashangaa huyu anaabudu Mungu gani? Ni huyu tu bado wa mbinguni ama ako na Mungu wake? Maana sasa imefika mahali wengi wanakwenda kujificha makanisani ili akifa azikwe na kanisa, si kitu kingine. Wanawake wengi wamekwenda kujificha makanisani ili siku anakufa walevi wasije wakaimbaimba kwenye matanga yake. Watu wa kanisa waonekane mama fulani amekufa, tunakwenda kuomboleza kwa dada fulani. Ndio hivyo hivyo tu. Lakini mambo ya Mungu ni mbingu na ardhi. Wewe angalia vile ambavyo wanavaa, angalia vile ambavyo wanashuka. Yaani mwanadamu amemkataa Mwenyezi Mungu kabisa kabisa. Kila kitu, kila ambacho mwanamke anafanya, kila kukicha anaendelea kwenda mbali na Mwenyezi Mungu. Basi jioni ya leo tungependa tuangalie jambo moja mbili, na awali ya yote pia atakayekuwa na swali asije akawa ni mwenye kukaa mbali, anaweza akajongea jongea, tutampa chombo aweze kuswalisha maswali ya kwake, kisha baadaye aweze kujibiwa. Jana tuliweza kuwa na maswali mengi tu, na vile vile tuliweza mpaka kusikiza kwa sababu ya vipindi ambavyo vilivyokuwa mbele yetu, na yule ambaye inawezekana kwa njia moja ama nyingine hatukuweza kujibu swali la kwake kwa sababu ya mida, anaweza akaja mapema, na anapokuja mapema naamini mambo yatakuwa sawa. Usije ukasubiri giza limeingia alafu ndio unainua inua mkono, jamani nina swali. Pale itakuwa balaa. Hata Biblia sijaona kama inaruhusu jambo hilo. Kitabu cha Ayubu 24:10 na ngapi? Niangalie 15. Anasemaje kwenye Ayubu? Mimi nataka niweke mazingira vizuri tu kwamba fanya bidii utakapokuwa na swali, jaribu sana kuswalisha swali mida hii wakati jua linaangaza angaza ama kuna mwangaza. Soma baba. Ayubu 24:15. Twende baba.
Inasema tena jicho lake mzinifu hungojea wakati wa gizagiza.
Ati
Tena jicho lake mzinifu hungojea wakati wa gizagiza.
Hatutaki macho kama hayo. Wewe kuja tu watu wote wakikuona ili uweze kuuliza swali lako, watu wapate kusaidika na ya maswali ambayo utauliza. Litakuwa mzuri. Kwa hivyo yote atakayekuwa na swali usikae mbali, unaweza ukajongelea kwa karibu ili mambo yaweze kuwa vizuri, ili tuweze kuangalia. Basi nitafanya kuangalia jambo moja tu kidogo. Jambo hili ni katika miongoni mwa zile ibada ambazo watu wamejitungia. Mfano, ibada ambayo watu wamejitungia ni ibada ya kusema kwamba unapoingia katika nyumba ya ibada ni sharti uvue viatu. Hiyo ni ibada ambayo watu wamejitungia. Kwenye Biblia, kwenye vitabu za imani hamna, lakini watu wamejitungia na wamejilazimishia. Sasa unamkuta kwamba yule kila kukicha anakwenda katika nyumba ya ibada ni sharti avue viatu, lakini kimsingi sio kweli na haifai kulingana na Biblia. Na ndio maana Yesu alipokuwa katika dunia kuna mambo kadha wa kadha aliweza kuyafundisha na akawa ni mwenye kufunulia baadhi ya wanafunzi wake. Kama gani aliyofunulia baadhi ya mitume? Mfano kwenye kitabu cha Kolosai sura ya 2 ule mstari wa 23 kuna mambo mazuri tu Bwana Paulo aliweza kuandika alipokuwa ameongozwa na Roho Mtakatifu. Alisemaje?
Inasema mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe.
Naam. Sawa. Ambayo kumbe inawezekana umo kwenye ibada, lakini ibada ile ni ya kujitungia, na kama ni ya kujitungia, ina maana Mungu wa mbinguni hawezi kuikubali abadan, katani, ameikataa. Ile ni yako, umejitungia. Na ukitaka kujua umejitungia ibada, mojawapo ni kama hii ambayo tunakwenda kuiangalia. Jana tuliangalia ya kuenda Jumapili ni ya kujitungia, hamna kwenye Biblia. Tuliitisha, tukatoa ofa, gari, vyombo 10,000, hakuna mwenye alikujia kwa ajili ya kuweza kutoa fungu linalosema twende kanisani Jumapili, hakukuwa na mtu. Leo tunaingia katika kipengee kimoja kinachozungumzia, je, tunapokwenda katika nyumba ya ibada ni lazima tuvue viatu ama hatufai kuvua viatu? Siku moja mimi nimejaribu kutembea tembea, nilipokuwa sehemu moja pale nikapata baadhi ya dini fulani ya Kiislamu imeweka mjadala, na ilipokuwa imeweka mjadala siku hiyo ilikuwa Jumapili kama jana tu. Sasa wakawa wameweka mjadala wale Waislamu, wakawa wanauliza, wakapata mchungaji mmoja pale, walikuwa wamebeba Biblia kutoka kwenye kanisa, wakamuita yule shekhe aliyekuwa anasimamisha mada, akamuita mchungaji, njoo tusalimie. Wakamkuana mambo kadha wa kadha, lakini yule shekhe akamuuliza, jamani, mie ningependa nikuulize swali moja kama mchungaji. Aya, mchungaji hakusita, akasema mie niko tayari niulize swali, nitakujibu endapo nitaweza. Basi akafanya kukubali yule mchungaji. Kile kilitokea, shekhe aliweza kumuuliza, vipi mchungaji, kati ya kitanda au bimana malazi yako pale ambapo unakwenda kulala na sehemu ile ya ibada ni sehemu gani takatifu? Mchungaji akasema, da, kwenye nyumba ya ibada, ile nyumba ya ibada ni takatifu. Aha, umejibu vizuri. Sheikh akasema umejibu vizuri. Akamwambia mchungaji, na mchungaji pia vile vile yule sheikh akaongeza swali lingine, na kuuliza mchungaji, wewe kwa sababu umesema ibada ama nyumba ya ibada ni sehemu takatifu kuliko penye malazi, maana kitandani. Swali, kati ya nyumba ya ibada na kitandani ni wapi ambapo kama wewe mchungaji wa Jumapili huwa unavua viatu? Yule mchungaji akasema, mimi ninapokwenda vile vile kanisani huwa navua viatu. Ah, kumbe huwa unavua viatu. Yaani anasema kwamba anapokwenda kanisani havui viatu, anapokwenda kwenye malazi anavua viatu. Sasa mchungaji vile vile shekha akamuuliza swali la pili, ina maana kama kanisani ni mahali patakatifu, kama kanisani ni mahali patakatifu, hauvui viatu, kwenye kitanda unavua viatu, sasa ina maana hauheshimu nyumba ya Mungu au vipi? Basi kile kilitokea, shekhe akaitisha andiko, kwa nini hauvui viatu unapokwenda kanisani? Tupatie andiko. Basi mchungaji yule akaweza vile vile kumkumaka kabisa, maana alishindwa atatoa andiko gani linalofanya vile vile kumruhusu aingie na viatu kwenye nyumba ya ibada, na anapokwenda kwenye malazi aache vile vile viatu. Matokeo yake yule mchungaji alinyanyuka na akaenda akasema, hiyo maswali ni ya upuzi, siwezi nikajibu. Sasa nilisikitika sana kwa yule mchungaji, kwa sababu yule shekhe alikuwa anataka kujua tu, na matokeo yake baada ya yule mchungaji kuondoka, yule shekhe akasherehesha yale maneno kweli kweli. Matokeo yake kile kilijitokeza, watu kama 18 wa Kristo ilibidi watoke katika Ukristo waingie katika Uislamu, kwa sababu eti Wanaislamu wanavua viatu wanapokwenda katika nyumba ya ibada, Na Wakristo hawavui viatu wanapokwenda katika nyumba ya ibada. Yaani ina maana kwamba Wakristo hawana nidhamu kwa Mungu ama katika nyumba ya ibada, lakini Waislamu walionekana kana kwamba wana nidhamu katika nyumba ya ibada. Sasa kama ingelikuwa mimi kipindi kile, mimi angeuliza maswali kama hayo, jambo la kwanza, maana hajatoa andiko, ni maelezo tu. Mimi ningemuuliza katika awamu ya kwanza, je, sehemu yoyote kunapovuliwa viatu ni patakatifu? Hiyo ni jambo pia ningemuuliza, maana kama ameuliza kwa nini unavua viatu wakati na kwenda kulala kwenye malazi na kwenye nyumba ya ibada hauvui viatu, sasa moja kwa moja kile kingejitokeza ni kwamba je, kule ambako kunavuliwa viatu kokote ni nyumba, ni mahali patakatifu? Swali la pili lingeongezwa, je, kule gerezani kunakovuliwa viatu hao watu ni watakatifu? Hiyo sehemu ni takatifu? Bila shaka ingekuwa pale yale maswali yangekwenda draw, yangekwenda draw, na si kwenda draw tu, lakini ingeeleweka kwamba sio kila sehemu kunavuliwa viatu ni sehemu takatifu, na sio kila mtu anayevua viatu ni kumheshimu Mwenyezi Mungu, la hasha. Sasa mimi ningependa niingie kwenye vitabu viweze kutusaidia, maana katika ulimwengu ambao tuko na dini ya Kiislamu, wanapokwenda kwenye ibada huwa wanavua viatu. Wanaamini kuvua viatu ni heshima kwa nyumba ya Mungu. Vile vile kuna jamii ya Wakristo ambao pia wanaamini unapokwenda katika nyumba ya ibada ni sharti uvue viatu ndio ibada yako iweze kukubalika. Lakini ukiuliza Waislamu, mna andiko moja linaloruhusu nyinyi kuvua viatu? Muislamu itabidi ya kuangalie na meno, maana macho itashindwa kufanya kazi yake. Maana kwenye Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi, yani sura ya kwanza hadi ya 114, hakuna andiko moja linaloruhusu Muislamu kuvua viatu. Na ukienda kwenye hadithi za Mtume kama anavyosema kwenye kitabu kile cha Qur'ani 42 mstari wa 10, tuangalie anasemaje kama jambo limekosa kwenye Qur'ani, tufuate kitabu gani? Twende.
Inasema, na mkihitilafiana katika jambo lolote, rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume.
Naam. Sawa. Maana yake Qur'ani. Na kama Qur'ani itashindikana, hamna jambo kama hilo, nendeni kwenye hadithi za Mtume. Na kwenye hadithi za Mtume kuna hadithi sahihi na kuna vile vile hadithi vile vile dhaifu. Kwa hivyo zote zinatumika, ingawaje wanainua sana zile sahihi. Sasa tumuulize bana mmoja ambaye amekuwa ni mpokezi wa hadithi za Mtume, zinaitwa hadithi sahihi. Kuna kitabu cha Alulu Armajani. Alulu Armajani kuna vile vile imeweza kuweka mazingira kadha wa kadha pale, na katika mazingira ambayo imeweza kuweka, wameweza kuandika swala nzima linalohusika na ibada. Na unapoangalia kitabu kile kwenye hadithi, wanajaribu kusema kwamba uvuaji wa viatu ni haramu unapokwenda kwenye ibada. Kile hadithi inasema hivyo, ni haramu. Yani kulingana na Mtume Muhammad, siku moja alipokuwa na kwenda kuswali, swahaba mmoja akamwendea. Yule sahaba mmoja alipomwendea akamuuliza, akamkimbilia kwanza, maana alikuwa anaingia na viatu kwenye msikiti. Sasa alipokuwa anakwenda na viatu kwenye msikiti, swahaba akamkimbilia akamguza Mtume. Mtume basi akamsikiliza. Swahaba akamuuliza Mtume, umesahau? Mtume akamuuliza, nimesahau nini? Yule akamwambia hivi, swahaba akamwambia hivi, unaingiaje kwenye msikiti na viatu, umesahau? Inafaa uvue. Matokeo yake kile ambacho Mtume alimjibu Alimwambia kuenda kuswali na viatu msikitini sio haramu, ni halali. Na kama kuna kiatu kina najisi, bimana umekwenda labda msalani ukakanyaga kinyesi, Mtume Muhammad anasema unafaa uoshe kiatu. Baada ya kuosha kiatu, vaa, ingia nacho kule wapi? Kwenye ibada. Kwa hivyo Mtume alikuwa ni mwenye kuswali na viatu kulingana na hadithi za Mtume. Kila kukicha alikuwa ni mwenye kuswali na viatu, hakuna mahali alivua viatu. Lakini leo Waislamu wanavua viatu. Katika Qur'ani na kwenye hadithi tumeshangaa Waislamu wa leo wana matatizo gani? Mbona leo wanavua viatu kipindi ambacho mtume wao alianzisha dini yao ya Uislamu hakuwahi vua viatu. Waislamu awali hawakuwahi vua viatu. Tatizo liko nini? Hebu nisaidie kitabu cha Alulu Armajani vile vile ni ngapi? Ukurasa wa 95 pale kwanza tuweze kuangalia matokeo ya mtume, nini kilikuja mwisho wake. 95 kwenye hadithi ile inasemaje? Wa 95 kuna mambo fulani mtume katika nyakati zake za mwisho mwisho, kuna vitu fulani aliweza kuambia Waislamu. Aliwaambiaje kwamba maisha yake yako wapi?
Haya.
Aha.
Inasema hivi.
Adam.
Hadithi nambari
95 inasemaje? Tuangalie kama Waislamu leo wanafuata hadithi na Qur'ani au hawafuati hadithi na Qur'ani. Inaweza ikatuwekea mazingira vizuri kwamba Mtume Muhammad aliweka maisha yake katika Yesu. Maana Yesu kila kukicha alipokuwa kanakwenda kwenye nyumba ya ibada, hakuna mahali alikuwa anavua viatu. Kwa nini Yesu hakuwa anavua viatu?
inasema hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu.
Aha. Ukisikia Abu Huraira maana yake baba ya mapaka, Abu baba Huraira mapaka, na huyo ndiye amepokea hadithi nyingi kutoka kwa Mtume. Twende,
Abu Huraira amesema, amesimulia Mtume wa Muhammad SAW
amesimuliaje? Mtume Muhammad SAW vipi?
alisema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam, atahukumu kwa uadilifu.
Na hapa yupi? Sawa. Aha. Aha. Unaona atahukumu kwa uadili.
Uadilifu.
Kwa hivyo anaapa kwamba yule ambaye nafsi yake iko mikononi mwake, yani Muhammad aliweka nafsi yake kwa Yesu. Nafsi ya Muhammad alisilimika kwa Yesu, na ndipo alipofika baada ya kusilimika kwa Yesu akawaambia vile vile wafuasi wake, akawaambiaje kwenye Qur'ani? Sikiliza 5:35. Kuna jambo aliweza kuambia kama gani hivyo?
Inaitwa Suratul Maida, meza iliyoandaliwa vyakula na vinono.
Ehe. Aha.
Inasema hivi 5:35, anasema enyi mlioamini,
Twende. Aha. Hiyo ni Qur'ani. Wanaambiwa Waislamu, ninyi ambao mmeamini,
mcheni Mwenyezi Mungu
jambo la kwanza fanyeni kumcha Mwenyezi Mungu.
na tafuteni njia ya kumfikiria.
Atifanya nini?
Tafuteni njia ya kumfikiria.
Ya maana yake Waislamu bado hawajapata nini?
Njia.
Ndio maana katika Suratul Fatiha, yani sura ya kwanza, inasema katika mstari ni ule wangapi?
Watano.
Watano. Kila kukicha wanasema nini? Wasomee baba.
Ihdina siratal mustaqim.
Yaani kuanzia asubuhi mara tano kwa siku. Hii ndio huwa wanasema. Twende.
Inasema tuongoze njia iliyonyooka.
Utuongoze na njia iliyonyoka. Unaona? Yaani hawajapata njia, wanatafuta njia Waislamu, na huwa wanatafuta vizuri sana hiyo njia. Ukienda wanapoitafuta wanaanza Allahu Akbar, wanaangalia juu inaweza patikana ama haiwezi kupatikana. Matokeo yake Allahu Akbar, wanainama, wanaitafuta, iko wapi, iko wapi, hawaioni hapo chini. Mwisho wanaangalia upande hiyo, wanapofanya ibada zao wajawahi pata. Na sasa Kwa sababu sisi ni wazuri, tunataka tuwape njia. Muhammad aliweka nafsi yake mikononi mwa Yesu ambaye atahukumu kila kitu, kama anavyosema kwenye Timotheo wa kwanza 6 vile vile 6 ngapi? 1 pale ameweka mazingira. Kwa hivyo tunaporudi kwenye Qur'ani 5:35 nasema kwamba tafuteni njia ya kumfikiria Mwenyezi Mungu. Maana yake hawajapata, watafute. Na ndio maana tumekuja hapa kuwasaidia Waislamu, msiendelee kutafuta njia, tayari njia imepatikana. Kwa nini njia imepatikana ni gani? Nisaidie kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6. Hii ndio twende.
Inasema Yesu akajibu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Naam. Naam. Sawa. Ila kwa hivyo Yesu ndiye nini? Njia. Kwa hivyo kama kuna wewe ambaye unaendelea kutafuta njia, tayari Yesu ni njia kulingana na vitabu. Sasa turudi tuangalie kitabu cha Qur'ani, wale ambao wataendelea kukataa kataa wakimfuata Muhammad inakuwaje? Hebu niangalie kitabu kimoja cha 46:9.
46:9 Qur'ani. Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Aha. Muhammad anasema mimi sio wa kwanza miongoni mwa mitume waliotangulia. Twende.
wala sijui nitakavyofanywa mimi
Muhammad anasema licha ya kwamba mimi ni mtume, mimi sijui nitakavyofanywa mimi,
wala mtakavyofanywa nyinyi.
na wale wanaomfuata Mtume Muhammad hajui wale wafuasi wake watafanywaje. Yeye hana habari wala muhtasari. Kama atachemshwa hajui, atakaangwa hajui. Sasa wewe utafuataje mtu ambaye hajui hatima yake? Si ufuate yule ambaye anasema vipi, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hiyo huyo ndio unafaa kufuata, si yule ambaye hajui atakavyofanywa hata hatima yake, hajui njia, hajui hatima yake itakuwaje. Kwa hivyo rafiki, jambo la msingi unafaa ufuate yule ambaye anajua njia. Sasa rudi kwenye Biblia pia. Biblia kuna watu katika jamii ya Wakristo haswa Wakorino na madhehebu kama vile vile Msambwa, vile vile Legio Maria na dhehebu mbalimbali, wanaamini lazima uvue viatu wakati unapoingia katika nyumba ya ibada. Mimi nauliza Biblia, je, tunafaa tuvue viatu au vipi? Nianze na kitabu cha Timotheo wa kwanza, niangalie sura ya 4 mstari ni wa 14 na 15. Twende baba.
Timotheo wa kwanza 4:10 na ngapi?
Naam. Inisaidie 3:15. Anasemaje?
Inasema, lakini nikikawia mpate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai.
Lakini kikawia iliyo. Oh, kwa hivyo Timotheo, Paulo anamwandikia pale alipokuwa kama mzee, anamwambia we Timotheo, inawezekana mimi nitakawia kuja, lakini nitakapokawia kuja, kile utakachofanya jaribu sana uwafundishe watu jinsi wanavyoingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Sasa wanafaa waende kwa namna gani? Ni vizuri tuangalie kitabu cha Mhubiri, tunakwendaje katika nyumba ya Mwenyezi Mungu? Hebu tuangalie Mhubiri 7:1 au 5:1. Ukifika pale uangalie tuange inasemaje. Kitabu cha Mhubiri 5:1 inasemaje?
Mhubiri Ecclesiastes 5:1 inasema maandiko, jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu.
Unaendapo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema unapokwenda katika nyumba yake itunze mguu wako. Tutatunzaje miguu? Ni vizuri kuangalia utunzaje mguu. Maana ya kutunza mguu nini? Yeremia 2:25 anaweza kusemaje?
Inasema zuia mguu wako usikose kiatu.
Usifanyeje? Atizuia nini?
Zuia mguu wako kiatu.
Usikose. Oh. Sasa wale ambao wanavua sijui wamesoma andiko gani linaloruhusu wao kuvua. Nisaidie kitabu kimoja cha Kutoka, Exodus chapter number 3.
Exodus
Anaweza kutusaidia kwenye verse number 5. Anasemaje?
Kutoka 3:5 maandiko matakatifu yanasema hivi, naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo usimamapo ni nchi takatifu.
Anasemaje? Aje? Kwa nini? Naam. Kwa hivyo Musa anaambiwa usikaribie mahali hapa, vua viatu vyako miguuni, kwa sababu mahali hapo ni nchi takatifu.
Takatifu.
Oh, si kanisa takatifu, ni nchi.
Nchi.
Tuashimu kwamba sasa Kenya kuhitajiki nini? Viatu.
Maana ibada ni nchi Kenya ni nchi takatifu.
Takatifu.
Viatu havihitajiki. Sasa ina maana ukitaka kumwomba Mwenyezi Mungu na amekataa haufai kuwa na viatu, inabidi tuvue viatu tupeleke Uganda au Tanzania. Ndio mwishowe tukuje tufanyeje? Tufanye ibada. Hiyo itaisha lini? Naona? Kwa hivyo watu wanafaa waelewe mazingira ya Biblia. Pili, nini maana ya kuvua? Nisaidie Yoshua 5, anaweza kunisaidia 13. Tusikilize nini maana ya kuvua. Ilikuwa ni viatu vya miguuni kabisa kabisa au kuna nini? Ni kupata neno maana ya vua tutajua, maana Biblia yenyewe ni kamusi, inaweza ikajitafsiri. Twende baba.
Yoshua 5 ngapi?
Naam. 13.
Inasema hivi: ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia.
Aha. Safi. Aha. Atalifanyaje?
Akavua macho yake na kuangalia.
Na mbona Biblia inanichanganya hapo tena? Yaani alivua, na kwa mujibu wanaovua viatu ni kutoa.
Ni kutoa.
Sasa aliona na nini kama Biblia inasema kwamba alivua na akaona? Kama kweli vua ni kutoa, ina maana Yoshua aling'oa macho chubui, akang'oa ya kwanza chubui, ya pili. Sasa tena maandiko yanasema akaona. Sasa alionaje wakati yeye amevua macho? Kwa hivyo kumbe kuna watu wamejitungia ibada. Maana ya kuvua ni toba. Musa anaambiwa vua, yani aondoe utu wake wa kale. Aliua mtu akiwa anatoka nchi ya Misri. Ile dhambi ilikuwepo mpaka Musa anafika miaka 80, Mungu anamtokea, anamkumbusha wewe ni muuaji, kumbuka uliua kule, vua utu wako wa kale. Hivyo hivyo ndivyo Yoshua pia kwa dhambi zake anaambiwa wewe vua kwanza utu wako. Na kweli alipokubali kunyenyekea, basi matokeo yake aliweza kuangalia na akaona mbele mtu aliyekuwa jemedari wa vita, huyo alikuwa bado vile vile ni Yesu. Kwa hivyo kulingana na Biblia, vua sio viatu, ni utu, tabia, toba ndiyo ilikuwa inazungumzia pale. Kwa hivyo ukiona mtu kwenye ibada yake anavua viatu, yule mtu labda ameamua kuwa mganga, maana nyumba za waganga ndio kunavuliwa viatu. Kwa hivyo ukiona kanisa yoyote, mambo ni mawili. Kama kuna nyumba ya ibada kunavuliwa viatu, aidha ni nyumba ya waganga au jela. Mambo ni mawili tu, kuna kitu kingine. Ukiona nyumba yoyote kunavuliwa viatu ambayo inaitanishwa na ati ibada, basi ujue ile ni ya waganga. Maana kwa waganga wanakwambia vua viatu tena uingie kinyume nyume, nyumba za waganga zile. Jela pia, ukiwa mhalifu ni lazima uvue viatu, huwezi ingia jela na viatu. Basi ukiona mtu anavua viatu kwenye mambo yake ya ibada, huyo ni mhalifu katika imani yake. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kama sio mhalifu basi yeye ni mganga. Kama kuna mtu ana swali, karibia pale. Yeyote aliye na swali anaweza karibia. Swali ni lolote lile, usipate tabu.
Katika Biblia ubatizo ni upi?
Katika Biblia
Wanawake wanafaa kuvaa aje?
Hivi vitu kama hivyo ndio hizo.
Ibada ya Mungu ni gani? Maswali ambayo hatuna majibu. Moja, BBI inatupeleka wapi?
Kama hiyo majibu kweli hakuna.
Mungu aliumba dunia akiwa amesimama wapi?
Hiyo majibu tuwezi pata, maana haijaandikwa kabisa.
Hatuna.
Lakini mengine yote yanahusika na kiroho, wewe njoo ukaulize. Kwa hivyo kama kuna mtu ana swali, hebu tuweze kuangalia katika umma. Aliye na swali unaweza ukainua mkono na unaweza ukajiongea kwa ukaribu, chombo kinaweza vile vile kufikia. Unajua mkutano huu ni mkutano upekee wa mkutano huu kwamba unaruhusu maswali. Baada ya somo unaruhusu maswali. Kila somo uliza swali, na sio hata kama si kwa ndani ya somo, mradi ni mambo ya husikana yanayohusikana na Ukristo, Christianity, wewe una ruhusa ya kuuliza maswali. Ama kuna Muislamu yote pia anaweza kauliza swali ili apate kufaidika. Yeyote aliye na swali, nione labda kwa ishara ya mkono, unaweza ukanyanyua tu mkono ili tuone nani aliye na swali. Nani aliye na swali? Naam, jiongelea pale rafiki ili tuweze kufanya kuulizana. Jongelea tu hapo ili tuweze, ninataka upewe chombo hapo. Naam. Hujambo rafiki?
Si jambo.
Naam, kwa majina anaitwa Mwalimu Tonaro. Sijui wewe unaitwaje?
Naitwa Abednego. Abednego.
Abednego, una swali gani?
Mi swali langu,
Naam.
Paulo alisema hii mwili haitaona ufalme wa Mungu, lazima tufuliwe kuharibika na tuvalishwe kutoharibika.
Kweli
Je, Elija na Enoko walifuliwa?
wali
Walifuliwa mwili ama walienda naye?
Elija na Enoko.
Yeah.
Biblia haijaandika kama walivuliwa. Kila ambacho kimeandikwa kwamba Eliya
Uh-huh.
vile vile gari la moto lilikuja likamchukua. Zaidi ya hapo hatujawahi elezewa kama mwili ulivuliwa ama haukuvuliwa.
Okay, sawa.
Kuna swali lingine? Naam. Bora tu usio umepitia kwa kumi kumi au mama pima. Hapo tuko sawa. Kama hujapitia kwa mama pima, maswali hapa tunahitaji kabisa. Naam. Yeyote aliye na swali inua tu mkono, chombo kitafika pale. Chombo kitafika. Aliye na swali, mradi haujapitia kwa kumi kumi, utakuwa sawa kabisa. Aliye na swali inua tu mkono ili tuweze kusaidiana. Yeyote aliye na swali, swali lolote wewe uliza, uliza, utajibiwa kulingana na vitabu. Ungependa kuuliza mambo ya Kiislamu, ungependa kuuliza habari vile vile za Ukristo na ibada mbalimbali, usipate tabu na usiogope, usiogope. Sisi hapa hatuwezi kukemea maswali, maana ukiona mtu anakemea maswali basi jua huyo ana matatizo ya kwake. Basi Biblia inaruhusu kabisa kabisa watu waulize maswali na inaruhusu pia watu wajibu maswali. Saidie Timotheo, asmahani, waraka wa pili wa kwanza wa Petero 3:15. Biblia inasemaje? Yeyote aliye na swali inua mkono, chombo kitafika pale, utaweza kuuliza swali la kwako, baadaye utajibiwa. Bora tu yanahusu swala nzima linalohusu na imani.
Petero wa kwanza
Aha. Naam. 3:15. 15.
3:15
Tusikilize. Naam, nimempata bana. Hebu sikiliza kwanza andiko hili.
Inasema muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu,
Naam. Aha. Ndani yenu. Tena kwa
lakini kwa upole na kwa hofu.
kwa na kwa hivyo Biblia inaruhusu watu waulize maswali na inaruhusu watu wajibu. Haya, hujambo mzee wangu, uko salama?
Sijambo. Eh,
Hebu wafahamishe wapendwa wa Mlolongo jina la kwako.
mi naitwa Paulo Musyoki.
Paul, una swali gani mida hii?
Nilikuwa nataka kuuliza wakati Biblia inasema Mungu alituumba kwa mfano yake mwenyewe, inamaanisha alituumba, yani alituumba sisi kwa mfano ya Mungu ni mwili ama ni roho?
Naam. Mfano ya Mungu.
Eh.
Mfano ya Mungu ni roho, jambo la kwanza. Jambo la pili, tabia ilikuwa iwe ya Mungu kabla ya dhambi. Tabia ilikuwa iwe ya Mungu. Adam waliumbwa kwa tabia ya Mungu, lakini Ibilisi akaja, wakaachana tabia ya Mungu, wakaingia katika tabia ya Ibilisi. Ndio mpaka wa leo basi dunia iko jinsi ilivyo kwa sababu watu hawana tabia ya Mungu kulingana na Biblia. Umeelewa sehemu hiyo?
Lakini sasa si Mungu aliumba mwanadamu alafu akampulizia pumzi ya uhai. Sasa mimi huwa nadhani hiyo pumzi ndio Mungu, ndio Mungu ndani yako.
Ndio Mungu ndani yako.
Eh.
Ni roho tu wa Mungu ndani yako. Hebu tuangalie kitabu kimoja pale. Kitabu kile cha Ayubu anaweza kutusaidia kwenye ngapi? 27:3. Sikiliza. Ndio tuangalie jambo hilo. Ni Mungu ndani yetu ama ni roho wa Mungu ndani yetu? Twende.
Inasema, kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu ii katika pua yangu.
Safi. Iko. Oh, kwa hivyo kila ambacho unatoa katika pua yako basi huyo ndio roho wa Mungu ako ndani yetu. Sijui kama tumeelewana kufikia hapo.
Kumaanisha kila mtu anakuanga na roho ya Mungu.
Hiyo pumzi bora tu unapumua, hiyo ni roho wa Mungu.
Oh, hiyo ndio ilikuwa swali.
Na utofautishe, kuna roho wa Mungu hiyo pumzi, na kuna Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo usije ukajificha, oh, kumbe kuna kila mtu anakuwa na Roho Mtakatifu. Hapana.
Ni sawa, nilikuwa nataka kujua hivyo.
Barikiwa. Mwingine aliye na swali? Mwingine aliye na swali. Inua tu mkono. Nyanyua tu mkono. Haya, hapo tuangalie. Aha. Hujambo?
Sijambo.
Aha. Kwa majina?
Naitwa Geoffrey.
Geoffrey, una swali gani jioni ya leo?
Mimi nauliza hii maneno na mafuta ya anointing watu wanapakwa.
Naam.
Hii mafuta imesemwa kwa Biblia ama ikoaje?
Oh, swali nzuri hiyo, habari za mafuta. Maana siku hizi kila kanisa, kila mchungaji na mafuta. Tunashangaa mafuta nini? Aya, swali nzuri ambalo limeathiri watu wengi tu. Hebu niangalie kwenye Biblia, kwani mafuta ni nini? Yaani kwa muhtasari tu, japo kuna somo pia mbele. Niangalie kitabu kimoja cha waraka wa kwanza wa Yohana. Hebu niangalie 2:20 tuweze kuangalia anasemaje. Aha. Mafuta ni nini haswa? Waraka wa kwanza wa Yohana 2:20. Mafuta ni nini?
Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu
Ehe. Subiri. Kumbe anayepaka mafuta ni mtakatifu na sio mwanadamu, ni Mungu.
ni mtakatifu.
Sawa, twende.
Inaendelea kusema, nanyi mnajua nyote
Kwa hivyo ukipakwa mafuta inafaa ujue yo.
yote.
Aha. 27.
Inasema, nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu,
Naam. Sio kwa chupa.
yanakaa
Yanakaa ndani yetu.
ndani yetu.
Oh, nini inakaa ndani yetu? Si Roho Mtakatifu?
Naam, ni Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo mafuta ni Roho Mtakatifu. Haya, ukiona mchungaji na mafuta, huyo ndio mganga wa kwanza. Mchungaji yeyote na mafuta, huyo ni mchungaji, huyo ni mganga. Huyo ni ama nabii na mafuta, yule ni mganga. Hiyo haihitaji mjadala, ni mganga. Nisaidie kitabu cha Korintho wa pili 1:21, anasemaje? Mafuta ni Roho Mtakatifu, sio vile vile mafuta yanayokaa kwenye chupa ama sijui vipi, oh, sijui unauziwa mafuta ya mchungaji. Huo ni uganga. Tena epuka hayo, maana utapakwa mafuta ndio sasa balaa umekaribisha kwako. Haya, soma hiyo baba.
Basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu.
Safi. Anayetutia mafuta ni nani?
Ni Mungu.
Anayetutia mafuta ni Mungu. Ni Wakorintho wa kwanza, mzee wangu, Wakorintho wa kwanza 2, yani Wakorintho wa pili 1:21. Mzuri sana unaandika kwa sababu hapa tunataka ni mkutano wa maandiko hapa.
Naam.
Kwa hivyo mafuta tunapakwa na Mungu, na Mungu anatupaka kupitia Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu ndiye mafuta. Hata Yesu alipakwa mafuta kupitia Roho Mtakatifu. Sijui kama umenielewa rafiki yangu. Machombo kimeshaondoka pale. Inaweza kuwa labda na swali lingine. Tumeelewana kufikia hapo?
Mimi nimekuelewa.
Na swali lingine?
Hiyo tu.
Aya, mpe ule kidogo tuangalie habari zake. Hujambo? Chombo kiko sawa? Basi na kama haya kwa majina.
Oh, si jambo. Naitwa Ronald.
Aha.
Nilikuwa naulizia kwenye dini kuna viongozi wa dini.
Uliza. Naam. Aha.
Kuna kitu hatuelewi kama Biblia inaruhusu wanawake kuwa viongozi wa dini.
Oh, viongozi wa dini. Kenye Biblia imekataa ni hiki. Nisaidie Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa kwanza. Hiki Biblia imekataa. Hiki Biblia imekataa kabisa. Mengine yote inawezekana isipokuwa hii. Aha.
Ni neno la kuaminiwa.
Aje?
Mtu akitaka kazi ya askofu
Yaani maana yake bishop, twende.
atamani kazi njema.
Yaani mchungaji anatamani kazi njema, twende.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Yaani bishop. Bishop haufai kuwa mtu ambaye unalaumika.
mume wa mke mmoja, mume wa mke mmoja, mume wa mke mmoja.
Ati rudia. Ukipata mchungaji ambaye ni mwanamke basi ujue yule ni tapeli tu wa kawaida. Kwenye Biblia hakuna mchungaji au kuhani aliyekuwa mwanamke. Biblia imeweka mazingira vizuri. Kazi ya askofu ni ya mwanaume. Period. Umeelewa hapo?
Nimeelewa.
Naam.
Alafu ndio nilikuwa nauliza kwa dini ya Kikatoliki hawaruhusu hiyo umeeleza.
Naam.
Oh, hawaruhusu.
Hawaruhusu, ni wanaume wanaruhusiwa kuwa maaskofu.
Oh, wanaume wanaruhusiwa.
Wanaruhusiwa.
Ni vizuri tuangalie. Hebu endelea na ile andiko. Kazi ya askofu ana afai mume wa mke
Mke mmoja.
Ati rudia kidogo hapo juu inasemaje?
Basi mempata askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja.
Aha. Ati mume wa Umesema Katoliki wameruhusu wanaume peke yao, si ndio?
Wa mke mmoja.
Ndio.
Wako na wake.
Imekuwaje wanawake?
Oh, kwa hivyo wale ni matapeli tu, usipate tabu na hiyo. Yaani mtu yote mwenye afuate Biblia, yule tapeli tu.
Nimeridhika.
Ubarikiwe. Hakuna njia ingine. Ukikataa Biblia wewe ni tapeli. Basi natumai nitafanya vile vile. Oh. La mwisho basi, alafu nimpishe mwalimu. Na mjambo?
Sijambo.
Hai, jioni ya leo na swali gani?
Nauliza kutoka kitabu cha Ufunuo 14. Kuna idadi imetajwa pale.
144,000.
Sijui hao ndio watakaorithi ufalme wa mbingu ama ina maana gani?
Unajua kitabu cha Biblia, nisaidie kitabu cha Mathayo 13:13 anasemaje? Aha. 13:13 Mathayo, tuweze kuangalia jambo hilo. Na hao ndio watakao urithi ufalme wa Mungu, kama vile mashahidi wa Yehova wanasema, using'ang'ane kwenda mbinguni, mbinguni kushaja. Wako watu huko washajaza mbingu 144. Wewe unaenda kufanya nini? Wewe angalia gorofa yoyote ambao unaona ni mzuri, huyo jamaa atauliwa, wewe ndio utamiliki hiyo. Watu wa mashahidi wa Yehova. Mikora kweli kweli. Soma hiyo baba.
Kwa sababu hii inasema nao kwa mifano.
Kwa sababu hiyo Yesu anazungumza nao kwa mifano.
Kwa mifano.
34 hapo hapo.
Haya yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano.
Kwa hivyo haya yote Yesu aliwaambia kwa mifano.
Kwa mifano.
Na
wala pasipo mfano Hakuwaambia neno.
hakufanyaje? Kwa hivyo usipoelewa mifano za Yesu inakuwa bala. Kitabu cha Ufunuo ni mifano ya Yesu bado. Kwa hivyo Yesu ndiye amepatiana kitabu kile akakifunua kwa Yohana. Yametumia mifano. Wanasema kwamba it's a symbol, it's not a literal 144,000, hapana, it's a symbol. Yani ni mfano, lakini tutakuja kwa kuangalia kwa zaidi katika ujumbe wa unabii, maana huo ni unabii. Je, kama umeelewa rafiki yangu?
Naelewa, asante.
Barikiwa. Basi mimi nimpishe mwalimu aingie katika awamu ya mwisho. Karibu.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Na tukimalizia pale kidogo, watu 144, 144,000 sio wao tu wanaingia mbinguni, kuna sababu na mambo mengi. Kujeni kwa hall, si ndio? Unakuja kwa hall, hatuwezi fundisha kila kitu hapa, lakini nisaidie Ufunuo 7 aya yake ni ya 9.
7:9.
Ufunuo.
Baada ya hayo nikaona,
Baada ya hayo, yani baada ya Yohana kuonyeshwa watu 144,000, akaona nini?
na tazama, mkutano mkubwa sana
Ehe. Akaona mkutano mwingine mkubwa sana.
ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kiti cha enzi.
Endelea. Ndio. Ehe. Ehe. Asante. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba mbinguni wanaingia watu wengi, lakini hao watu wengi wanaoingia mbinguni lazima kuwe na nini? Kuwe na kipimo. Kuwe na kipimo. Kipimo kinapatikana wapi? Ndani ya Biblia. Sasa weka mshipi, safety belt. Safety belt, weka vizuri. Gari imeanza safari. Gari imeanza safari. Luka 6:46. Kipimo. Mwanamke tuliangalia juzi na leo tunapiga hatua kuangalia kikombe alicho nacho, maana kuna wageni. Mimi naona hii iko sawa. Haya, weka beti. Luka 6:46 Biblia inasemaje? Weka beti unipatie hiyo. Haya, soma.
Na kwa nini mnaniita Bwana, Bwana,
Hiyo ndiyo shida ya dunia. Kwa nini mnaniita Bwana Bwana?
walakini hamyatendi niyasemayo?
Dunia na nyinyi mkae chini, maana watu wanawaangalia huko. Ate amuyafanyi ninayosema. Dunia ikaingia katika uongo na uasi wa mwisho kwa sababu ya system inaitwa Babeli. Revelation chapter 14 verse 8. Ufunuo 14 mstari wake ni wa 8, ndio tutajua mahali tutaomba tukipiga hatua. Revelation 14 verse 8, Biblia
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
Ehe. Akitangazia dunia.
umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Usipatikane hapo, soma. Kwa nini? Ati dunia imenyweshwa, dunia imenyweshwa mvinyo, mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Ndio naona Yohana alipoangalia akaona dunia yote imeingia katika uongo wa mwisho. Teremka Ufunuo 17:1 mpaka 6, kwa sababu ya wageni wamekuja leo. Wageni wamekuja. Hebu rudia Ufunuo 17:1 mpaka 6. Akaja
Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi,
mwenye aka hey, nita aketie ambaye haya tutoke, isijui kama lori inapita, ambaye wafalme wa dunia imesimama, wafalme wa nchi,
wamezini naye,
wafalme yani mapresident wa dunia kwanza ndio wameingia katika uasi wa mwisho. Biblia inasema wafalme wa dunia wameingia katika uongo wake na raia.
nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake.
Hii ndio tunakuja kuangalia jioni ya leo, mafundisho ya uongo watu wako nayo. Wengine wamezaliwa hawajui, wengine wamepata wanajua, watu wamekatalia. Biblia inasemaje mstari wa 3?
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
Ehe. Mwenye soma ali
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu.
na nini? Ame na nini? Alafu
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
ehe na nini? Alafu
Na katika kipaji cha uso wake
hapa ndiyo kuna balaa, maana shetani amejaribu kuficha, lakini Yohana wa Patmo alionyeshwa ili tutangaziwe sisi. Katika kipaji cha uso wake
alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
gani? Nani na nini? Tunaomba, inamisha kichwa chako. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, kipindi cha amani umetupatia nafasi kutangaza ujumbe wa milele. Tukubalie Bwana tutumike na mbingu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Uliwatumia manabii wa zamani, Isaia, Ezekieli, Yeremia, kila mmoja wao kwa kipindi chao. Nasi pia tunasimama kipindi cha mwisho. Gusa vinywa vyetu kwa kaa la moto, tukumbushe maandiko yote utakayo watu kuelewa kupitia kwetu. Tusamee makosa na dhambi zetu, tunanyenyekea miguuni pako. Tubariki sote, tuongoze, tulinde, mapenzi yako yatimizwe kupitia jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amina.
Amina. Yohana akaonyeshwa system ya mwisho, na tukaangalia Mungu anaposema mwanamke, yani Yesu ametumia mifano. Mwanamke maana yake kanisa. Yeremia 3 mstari wa kwanza. Yeremia 3:1. Mwanamke kanisa, mnyama ni serikali. Kanisa na serikali, kanisa na serikali. Yeremia 3:1. Yeremia 3:1. Chap chap.
Watu husema mtu akimwacha mkewe naye akienda zake akawa mke wa mtu mwingine, je, mtu huyu atamrudia tena?
Watu husema. Ehe. Endelea. Ehe.
Je, nchi hiyo haitaitwa unajisi?
Je? Endelea.
Lakini wewe umefanya mambo ya ukahaba na wapenzi wengi.
Wewe Israeli umefanya ukahaba na wapenzi wengi.
Nawe je, utanirudia mimi, asema Bwana?
Kwa hiyo Mungu anajifananisha na mwanaume. Mungu ndiye mwanaume, kanisa lake huwa ni mwanamke. Isaiah 54 verse 5. Isaiah 54 mstari wake ni wa 5.
Kwa sababu muumba wako ni mume wako,
Kwa sababu muumba wako ni mume wako,
Bwana wa majeshi ndiyo jina lake, na Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako.
alafu yeye.
Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote.
Asante. Kwa hivyo mwanamke ni kanisa, hiyo imekubalika hivyo. Hata ukisoma Waefeso 5:25, ukisoma hata hiyo ni Agano Jipya. Kwa hiyo tunaangalia kanisa, mwanamke kanisa, system ya ibada. Mnyama maanake serikali. Tunakuja kuangalia Biblia itatuonyesha yoyote. Shetani akawa ameficha watu wengi ujumbe huo. Soma Biblia, Waefeso 5:25 Biblia.
Enyi waume,
Waume mlioko hapa, wanaume mlioko hapa, kama
wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
kwa hivyo mwanaume anafananishwa na Kristo, kanisa linafananishwa na mwanamume.
Mwanamke.
Ndume, usiwe unashona designer suit na mke wako. Mkitaka kujua wanaume wako hapa kama ni mandume, Unaenda nyumbani kwake, unaona mke wake vile anakaa. Sio hapa. Unasikia vile anasema? Ati mimi ndio chairman wa Boda Boda Association Mlolongo. Hapana, mke wako anakaaje? Hiyo ndio tunataka kujua. Wewe uko na designer suit, lakini mke wako ukienda nyumbani amevaa t-shirt mzee imeandikwa Singenge ni ng'ombe. Na raba shoes zile amevaa, kidole ya ngumba imechomokea na hapo chua chua chua, huyo ndio mama watoto. Na wewe kila siku unatembea Mlolongo na gazeti na suti. Mke wako ndio kipimo cha kujua ndume. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanawake, si mngesema amina kwa nguvu? Napiga kampeni bwana. Bwana asifiwe.
Amina.
Hata mimi nahubiri hapa, ukitaka kujua mimi ni ndume wa Yesu, enda kwangu. Angalia mke wangu. Hiyo ndio Biblia. Hii mambo ya hebu soma Mhubiri 4 mstari wake ni wa 8. Soma kwanza hiyo usikie maneno. Wanaume wengine hawana hata adabu. Yeye anafanya biashara hapo, wakati wa chakula cha lunch kuna msichana huwa analeta chakula. Unasikia anamuitaita. Hati sasa mrembo, sasa mrembo, mke wako ulimuita mrembo lini mwisho? Kwako nyumbani, kwako, wachana huyu anapika chai hapa, wachana na huyu. Maana huyu ni kahaba. Haya, soma usikie.
Kuna mtu aliye peke yake,
Kuna mtu aliye peke yake.
wala hana wapili wake.
Unasikia mwanaume uko hapa, hauna wapili wako, sikia mashauri.
Naam, hana mwana wala ndugu.
Twende.
Hata hivyo mali yake haina mwisho,
Uko na pesa nyingi yenyewe, lakini hauna wapili wako. Sikia.
wala macho yake hayashibi utajiri.
Soma.
Basi asema, ni kwa ajili ya nani nafanya kazi?
Mwanaume umekaa Mlolongo mpaka sasa, unafanyiaga nani kazi? Kama mimi nafanyia watoto na mke, si ndio?
Naam,
Na wewe? Haya, soma.
na kujinyima nafsi yangu mema, hayo nayo ni ubatili, naam ni taabu kubwa.
Endelea. Kwa nini? Twende.
Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja
Afadhali kuwa wawili, Biblia inasema, kuliko wengine wamefuga paka, wengine wako na njiwa.
mmoja,
Akiwa na shida naangalia paka akiomboleza. Paka haiwezi kusaidia. Afadhali kuwa wawili, oa, kuliko kuwa mmoja. Endelea.
maana wapata ijara jema kwa kazi yao.
Endelea.
Kwa maana wakianguka mmoja wao atamwinua mwenzake.
Ata soma.
Lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumwinua.
Ana hapo ndio kuna shida. Sasa ukiwa na stress unapelekea nani? Unapelekea paka. Haya, angalia mahali shida inakuja sasa. Soma ndio tuendelee na huyu mwanamke. Soma.
Tena wawili wakilala pamoja, hapo wapata moto.
Tena. Wewe moto yako unapelekanga wapi wewe? Wacha wakati wa baridi ingie Julai. Wanaume wamejikunja kwa blanketi. Mungu anasema mkilala wawili utakuwa na joto. Sasa mwanamke ni kanisa na mnyama maanake serikali. Danieli 7 mstari wake ni wa 23. Rudisha ile kwanza ndio tukuje hii. Maana nataka kuunganisha mambo mawili pamoja, sawa eh?
Naam.
Tuko na muda mchache duniani, ujumbe huu watu wafundishwe kwa haraka. Lazima nijaribu kushikanisha ndio watu waelewe kwa haraka. Sisi tulisoma miaka nyingi, lakini sasa tunasoma kwa haraka. Danieli 7:23, mnyama maana yake nini?
Akanene hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Ehe. Asante. Mwanamke kanisa ama ibada, mnyama ni serikali ama ufalme. Na mwanamke huyo na serikali wanatembea juu ya maji mengi. Maji maana yake nini? Ufunuo 17:15. Ufunuo 17:15. Sikia. Malaika akasema yale hapo
Kisha kaniambia, yale maji uliyoyaona hapo ketupe yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
ne na. Wewe unaona nani amekalia hii dunia? Ukiangalia vizuri ni mwanamke huyu. Ni system ya uasi. Wacha tuitambue, tupige hatua. Ufunuo 17:3. Sikia. Revelation 17 verse 3. Babeli usipatikane Babeli. Ati nini?
Usipatikane Babeli.
Mungu anasema inaanguka, toka kama risasi mpya ama ndege mpya imemalizwa saa hii. Toka, soma usikie.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Akaona serikali na kanisa pamoja imeteka wafalme wote wa dunia na raia walioko duniani wamelewa kwa mafundisho yake. Soma.
mwenye kujaa majina ya makufuru, ya makufuru.
Ati alikuwa na majina ya nini? Maana ya kwanza ya neno hilo kukufuru ni gani? Yohana 10:33. Yaani Biblia inajielezea. Yohana 10:33. Yohana 10:33. John chapter 10 verse 33. Blasphemy maana yake nini? Soma.
Wayahudi wakamjibu,
Wayahudi wakainua mawe na wakamjibu Yesu,
kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe,
tunataka kukupiga kwa mawe, lakini sio kwa sababu umehubiri ama umeponya, bali kukufuru ni kufanya nini?
bali kwa kukufuru, kwa sababu wewe uliye mwanadamu
Wewe uliye mwanadamu,
wajifanya mwenyewe u Mungu.
mwanadamu wa kawaida amejifanya Mungu kwa njia gani? Ufunuo 13:6. Kwa njia gani? Hiyo tunarudia kwa sababu kuna wageni. Lakini ya leo ndiyo moto. Hii inarudia. Hata kesho nikiona wageni nitarudia.
Naam
Unarudia, unakuja, alafu ndio tunaingia pamoja, si ndio?
kabisa.
Mwanadamu amejifananisha na Mungu kivipi? Ufunuo 13:6. Sikia.
Akafunua kinywa chake amtukane Mungu
Ndio.
na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakao mbinguni.
Na nini? Na nini? Amemtukana Mungu, maanake anakufuru. Ukisoma verse 5 hapo juu inasema nini?
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru
Ya ngoja, na Biblia ikasema ni kumtukana Mungu na kulitumia jina la Mungu gani?
jina la Mungu.
Yohana 17:11. Tuingie gia namba 3. Gari inaenda, weka mshipi usianguke. Ikipiga kona usitoke na dirisha, unavaa mshipi. Inaenda haraka. Inaenda haraka. Haya, soma. Ametumia jina la Mungu gani? Soma.
Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako,
Lakini nami mimi Yesu naja kwako.
Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu,
Ati Yesu anaenda mbinguni kwa nani? Yesu alikuwa anaenda mbinguni kwa nani?
Baba Mtakatifu,
Endelea.
kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa.
Kwa jina lako. Ehe. Ngoja, Baba Mtakatifu ni jina la Baba aliyompatia nani?
Yesu.
Kutoka 23:20. Ushahidi wako wa pili. Mzee, ngoja, tulia tu, hatuna haraka.
Tazama,
Tazama, Mungu anamwambia Musa jangwani, tazama,
mimi namtuma malaika aende mbele yako
ninamtuma malaika wangu aende mbele zako Israeli.
ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Ehe.
Jitunzeni mbele yake, muisikize sauti yake, wala msimtie kisirani,
Ndio. Soma. Msimtie huyo malaika kisirani. Kwa nini?
maana hata wasamehe makosa yenu,
Ha? Ngoja, ni malaika gani ana uwezo wa kusamehe dhambi? Yesu anaitwa malaika wa uso wa Bwana. Hiyo ni tabia ya kwanza. Mungu mwenyewe anasema ako na uwezo wa kusamehe nini?
kusamehe dhambi,
Tabia ya pili ya huyo malaika, jina langu Baba.
kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
Ni nani huyo?
Yesu.
Huyo ni Yesu. Huyo alitoa wapi jina la Mungu? Isaya 40:25. Haya, kila mtu amekuja on toes. Sasa tuko pamoja. Sasa soma, tupige hatua. Uweke hiyo ingine. Soma sasa.
Mtanifananisha na nani basi
Mungu anauliza, mtanifananisha na nani? Basi
nipate kuwa sawa naye?
asema.
Asema yeye aliye mtakatifu.
Sasa huyu amefananishwa na Mungu kivipi? Ni baba ya nani? Unaona? Na Yesu akasema, na Paulo akasema, soma Wathesalonike, tuingie, weka ile ingine ya Elijah na huyo mwingine.
Naam.
Alafu tupige hatua sasa. Wathesalonike wa pili, Second Thessalonians chapter 2 verses number 3. Sikia.
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote,
Mtu asiwadanganye kwa njia yoyote.
maana haiji
Haiji siku ya Bwana.
usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
Ate tafuta watu wa Mungu kipindi cha mwisho. Ni rahisi kuwajua, maana wanadili na kazi ya kumfunua.
mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinue nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Endelea. Ndio. Ndio. Ama hata ake. Hiyo inakaa nchi ya Kenya.
Hapana.
Hiyo ni Vatican
kabisa.
Hiyo haiwezi kuwa Kenya. Hebu tuangalie mawazo ya shetani. Shetani aliwaza nini ndiye afukuzwe? Hapa ndio tunaingia kwa mada. Mali niliachia jana. Sasa ukae macho, kondoa vizuri. Na hapa unakuja na exercise book 32 pages, maana itajaa yote hapa kwa hii mkutano. Mafungu ya Biblia Ukimaliza ama ununue 96 ama 120 itakusaidia sana hapa.
kabisa.
Hii ni mkutano wa maandiko na Biblia, maana shetani ameficha watu maandiko. Wangapi wanakubaliana na mimi? Na hiyo statement peke yake. Haya, weka mkono chini, fuatilia. Na Mungu akubariki sana. Haya, soma andiko usikie.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni.
Shetani alianguka kutoka mbinguni. Sikia mawazo aliyokuwa nayo. Soma.
Ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
Twende.
Jinsi ulivyokatwa kabisa. Ewe ulioangusha mataifa.
Nawe
ulisema moyoni mwako.
Point ya kwanza, Lucifer alileta mbinguni madai. Alileta nini?
Nitapanda mpaka mbinguni.
Hiyo ni ya kwanza, alitaka aonekane yeye. Ya pili,
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
Akisema atainua kiti, maanake nini? Weka Biblia, weka kamba. Ukisikia ako na kiti mbinguni, kuna kiti, na kiti ambacho kiko mbinguni ni kimoja, na Mungu mwenyewe ameketi. Zaburi 103 aya 19. Sikia.
Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni.
Kiti maanake nini? Soma.
Na ufalme wake unavitawala vitu vyote.
Kwa hiyo shetani aliposema nitaweka kiti changu, maanake anataka kuweka serikali ama ufalme Hataki ya Mungu, anataka yake.
wake.
Haya, rudi ya Isaya 14.
Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano.
Kando na kuwa na kiti, ufalme wake, alisema ataketi juu ya mlima wa mkutano
katika pande za mwisho za kaskazini.
Ngoja, shetani alisema anataka ibada, anataka kuabudiwa, maana Mungu aliabudiwa. Sasa kando na kuwa na ufalme wake, alitaka kuwa na ibada ya Endelea.
ibada yake. Nitapaa kupita vimo vya mawingu.
Mwisho akasemaje?
Nitafanana na yeye aliye juu.
Akafukuzwa. Ndiyo sababu Mungu hangemuua shetani. Si shetani ameleta madai Kama Mungu angemuua shetani hapo, basi malaika wale wengine wote wangejua Mungu anaficha jambo.
kabisa.
Unashika hiyo? Kwa hivyo Mungu alikuwa analinda tabia yake. Kama angemuua shetani vile watu hutaka Mungu amuue, malaika waliosalia, jambo la pili, wangemtumikia Mungu kwa uoga. Na Mungu anatumikiwa kwa upendo. Unashika hiyo ya pili? Si Mungu alikuwa anajilinda tabia yake ya upendo, si ndio?
Naam.
Sasa Mungu alikuwa na option gani? Maana shetani ameleta madai mangapi?
Matano.
Akasema hivi, hapa mbinguni mimi ndio mfalme, fanya hivi. Nataka utafute mahali utaenda uendeleze ajenda zako tano, ili watu waone, wachague kama ni wewe ama ni mimi. Ndio naona alifukuzwa. Sasa tunaishi kwa dunia ambayo ajenda za shetani zinatimia Tano.
tano.
Ni wapi kuna serikali na kuna ibada na kuna mahali mwanadamu amejifananisha na Mungu? Ni Kenya, Ni Vatican.
Vatican.
Sasa hapo ndio kuna macho, hapo ndio kuna mambo inayofanyika duniani, hapa ndio kuna ajenda za mwisho za shetani. Fungua macho sasa, tunaanza safari. Ndio naona hii Biblia, leta Biblia nionyeshe watu. Hii Biblia si vile wahubiri wengi huwa wanadhania ati unahubiri tu Yesu. Sasa unahubiri Yesu kivipi? Maana Yesu amehubiriwa katika vizazi vyote. Biblia iko na mambo matatu. Biblia iko na Injili ama the gospel hii, kutoka Genesis to Revelation, the gospel hii. Biblia iko na kitu kinaitwa Bible doctrine ama mafundisho ya Biblia. Biblia iko na kitu kinaitwa Bible prophecy ama unabii wa Biblia. Mambo mangapi hayo?
Matatu.
Ya kwanza inaitwa Injili. Injili inatufundisha njia ya kwenda mbinguni, sawa?
Naam.
Mafundisho ya Biblia inatufundisha kumpenda Kristo na kumtii yeye peke yake, sawa?
Ndio.
Unabii wa Biblia unatuonyesha mipango ya shetani, tusiingie, tukae upande wa Mungu. Mambo mangapi?
Matatu.
Yesu akasema mimi ni njia, kweli na uzima. Ukiingia kwa njia ambayo haina kweli, hauwezi kufika kwa uzima, na shetani anajua. Shetani anajua watu wakisema Yesu ni Bwana nimeamini, lakini hawana kweli, hawawezi kufika. Ndio naona system ya kwanza ikainuka duniani, ikakataa Biblia.
Mungu akasema ni mwanamke kahaba. Mwanamke kahaba maana yake nini? Ezekieli 16 mstari wake ni 32. Sikieni. Ukisema Yesu ni Bwana na umekataa ubatizo wa kweli, hakuna, wacha uongo. Inaitwa Bible doctrine, mafundisho ya Biblia. Ukiwa umekataa, huwezi kusema uko upande wa Yesu. Yesu akasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni wale wanaofanya mapenzi ya Baba wa mbinguni. Wengi wataniambia katika siku ile, Bwana, hatukufanya miujiza kwa jina lako, hatukutoa pepo kwa jina lako? Nami nitawaambia dhahiri, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Hiyo ni Mathayo 7:21. Soma andiko nimekupatia.
16:32.
Andiko gani hiyo kwanza?
Ezekieli.
16:32. Kahaba maana yake nini?
Mke wa mtu azinie, akaribishaye wageni badala ya mumewe,
Amezini, Oh, amekaribisha wageni badala ya nani?
badala ya mumewe.
Amekaribisha wageni, amekaribisha mafundisho ya kigeni badala ya mafundisho ya Kristo. Ndio unaona Yesu alisema katika Yohana wa pili. Yohana wa pili, andika Second John. Second John. Yohana wa pili. Tunasoma mstari wa 7, Yohana wa pili. Yohana wa pili tunasoma fungu la 7. Sikieni. Na usikie vizuri hilo andiko.
Kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani,
Shika hiyo point. Huyo ni Yohana. Na Yohana alikaa ubavuni mwa Yesu. Ndiye mwanafunzi alikuwa karibu na Yesu. Anasema kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani. Soma.
wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili,
Wasiokiri ya kwamba Yesu Kristo yuaja katika.
katika mwili.
Endelea.
Huyo ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo.
Na nani? Tunakuja hapo saa hii kutambua mpinga Kristo hawezi kukiri Yesu amekuja katika mwili, hawezi. Wewe unadhania watu wamejaa kanisani. Hiyo doctrine ni muhimu sana, na ndio tulianza nayo jana. Hawezi kukiri. Soma usikie, endelea.
Jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mlioyatenda, bali mpokee thawabu timilifu.
Endelea. Soma.
Kila
Apitaye cheo.
apitaye cheo
Sasa sikia, kila apitaye cheo,
wala asidumu katika mafundisho ya Kristo,
yule mwenye atakataa hii Biblia, mafundisho ya Yesu Kristo, hawezi kuwa na Mungu.
yeye hana Mungu.
Soma.
Yeye adumui katika mafundisho hayo,
Yule atadumu katika mafundisho ya kweli ya Yesu Kristo.
huyo ana Baba na Mwana pia.
Bas, hiyo ndio tunafanya jioni ya leo. Ndio tunafanya hapa mzee. Unajua kusema nimeokoka, mimi ni mtu wa kanisa, hiyo ni rahisi. Unajua mdomo hailipiwi kodi ya kanjo, inalipiwa. Si unaweza kusema chochote, lakini Yesu ametupatia standard.
Haiwezi kabisa,
Ukikataa mafundisho ya Biblia uko na Mungu, na ukikubali mafundisho ya Biblia uko na Mungu.
hauna Mungu. Ndiyo.
Basi tunaanza sasa serikali ya kwanza ya uongo. Ndio unaona Mungu akasema hivi, mwalimu wangu, soma Malaki 4 mstari wake ni wa 5.
Naam.
Tumeanza, si kama ndio kuanza ama ndio kuendelea, lakini ndio hivyo. Malaki, angalia watu watatu wameletwa kipindi cha mwisho. Watu watatu wameletwa kipindi chetu cha mwisho, waangalie vizuri. Mmoja anaitwa Ahabu, mwingine Jezebel na mwingine anaitwa Elijah. Sikieni.
4:5 Malaki.
Soma.
Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana,
Mungu akasema angalieni. Kabla ya Yesu kufunuliwa hii mawingu, Biblia inasema atatuletea Elijah nabii.
kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto
Naye shika hiyo point, atageuza mioyo ya kina baba ielekee watoto wa na nini?
wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Ili kwa hivyo hii dunia itapigwa na laana kama mioyo ya watoto haijaelekea baba zao na mioyo ya baba haijaandamana na mioyo ya watoto.
Baba zao, watoto hawajatajwa.
Ulisikia ukina mama hapo? Hii si mambo ya familia vile watu husema. Hii si mambo ya nyumba. Hii ni mambo ya kiroho. Mwanamke Msamaria alimwendea Yesu akamwambia, baba zetu waliabudu wapi? Katika mlima huu, si ndio alisema?
Naam.
Wakina baba ni wakina nani ukiangalia? Wakina baba ni wazee wa imani, waliokuwa na imani ya kwa na watoto.
Ya kwanza
Watoto si ndio sisi?
Naam.
Wewe unataka kuniambia leo Musa akisimama leo hapa ataamini nini leo? Maana watoto wameharibu, baba walikuwa na imani moja. Hata mitume baba zetu wa imani walifundisha nini? Waefeso 4:4 na 5. Sikieni baba zetu. Baba zetu wa imani, sikia walifundisha nini? Sikieni. Inamaanisha watoto watakuja kuharibu mambo ya imani. Kwa hivyo roho ya Elijah ndio inakuja kusawazisha. Italeta dini na imani ya baba na iwaletee watoto wakubali. Wale watakubali watakuwa wanatimiza ujumbe huo. Sikia.
Mwili mmoja,
Baba zetu walifundisha mwili ni mmoja, Roho Mtakatifu mmoja.
roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Twende.
Bwana mmoja, imani moja.
Ndio. Na leo kuna imani ngapi?
Nyingi tu.
Leo kuna yule anavaa kilemba na kuna yule hana, kama mimi sina. Na bado tuko na hii Biblia, tuko na hii tu. Ati imani.
Imani moja, ubatizo mmoja,
Soma. Ngoja, leo kuna ubatizo ngapi hii dunia? Ubatizo peke yake hazihesabiki.
hazihesabiki.
Kuna ile ya kichwa unachora msalaba, kuna ya kung'oa meno huko kwetu Nyanza, unang'olewa na chumvi na nyundo. Kuna ya kumwagiliwa soda, tutawaonyesha hapa.
Kuna ya kunywa supu.
Ndio hiyo, na ugali kule Western. Mtu anapanda juu ya mti usiku ya kubatizwa, anakunywa supu gorogoro mbili, watu wanapanga line na maji. Anakuambia upite hapo chini, ananyunyiza maji matakatifu na usiangalie juu, maana ubatizo utaharibika. Unabatizwa ukienda. Kuna ya kung'olewa kucha na pliers, ilianzia kule Prophet Kinyanjui kule pande za Nyeri na kule Karatina. Unakamatwa na pliers. Tena unasomewa andiko la Mathayo, usi mchezo, 24:13 inasema yeye atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Ukilia anavuta.
Hatari.
Wewe jaribu kufanya imeharibika. Ubatizo ni mwingi tu. Kuna wale wanapitisha watu chini ya bendera, Salvation Army. Unaona baba zetu imani yao na watoto, si unaona ni tofauti?
Ni tofauti.
Sasa angalia, Mungu anasema hii dunia itapigwa na laana kama sio roho ya Elijah, maana ndio inafanya kazi. Wacha tuangalie sasa, ndio tukuje sasa katika Biblia. Elijah wanatokea mara ngapi? Mara tatu.
Naam.
Wa kwanza 1 Kings chapter 17 verse 29. Sikieni. Wa kwanza ndiye huyo. Na wote wanafanana, wote wanafanana. Na usikie vizuri, ni njia rahisi ya kutambua ujumbe wa mwisho duniani. Hakuna mambo ya guesswork. 1 Kings chapter 17 verse 29. Soma. 16:29. Barikiwa.
Ahabu mwana wa Omri alianza kutawala juu ya Israeli katika mwaka wa 34 wa Asa mfalme wa Yuda.
Ndio. Sikia.
Akatawala Ahabu mwana wa Omri juu ya Israeli katika Samaria miaka 22.
Huyo ni mfalme mmoja, anatawala nchi moja. Endelea.
Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana wote waliomtangulia.
Kuliko Ikawa
Ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Rehoboamu mwana wa Nebati.
Akafanya nini?
Akamwoa Yezebeli binti Ethbaali, mfalme wa Sidoni.
Ndio. Kisha
akaenda akamtumikia Baali akamsujudia.
na Kwa hivyo kulikuwa na muunganiko kati ya serikali na mwanamke, serikali na mwanamke, ufalme na mwanamke kahaba, mwanamke kahaba, serikali, mwanamke mmoja, serikali moja. Unashika hiyo? Wakaleta ibada gani?
Ya Baali.
Wakaletea Israeli ibada inaitwa Baal worship. Hii inaitwa muunganiko ya uongo, maana huyu alikuwa ni mwanamke kahaba. Hiyo Wafalme wa Pili 9 mstari wake ni 30 22. Wafalme wa Pili 9:22 inasema huyu mwanamke alikuwa ni kahaba. Wakati mwanamke kahaba anatawala, hakunanga amani, hakunanga, haiwezi patikana, haiwezi. Wakati huyu mwanamke anatawala, Revelation 17, hakuwezi kuwa na amani. Sikieni Biblia.
Ikawa Yeroboamu alipomwona Yehu akasema, Je, ni amani Yehu?
nini? nini? Je, Na amani?
Akajibu.
Unajua wahubiri wengine hawajui kufundisha. Sorry to say. Wanasema unajua injili ya kweli lazima iwe na amani na ilete watu pamoja.
Pamoja.
I'm very sorry. Sikieni.
Akajibu, amani gani?
Akajibu, ni amani gani?
Maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli
Unaona? Kwa hiyo hakuwezi kuwa na amani kama uzinzi wa huyu mama unaendelea dunia.
duniani.
Sasa itapatikanaje? Na Elijah lazima akashifu. Itapatikana aje? Aje ikiwa Yesu mwenyewe alisema Mathayo 10:34, sikieni. Yesu mwenyewe alisema Matthew chapter 10 verse 34, sikieni.
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Ala, Yesu anasema msidhani ya kuwa
Msidhanie nilikuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani, bali upanga.
ndio guo, bali jiandae, soma usikie.
Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye,
Mwenye atakubali ukweli wa Biblia baba yake atamchukia. Soma.
na binti na mamaye,
Mwenye atakubali ukweli mama yako atakutenga. Soma.
na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Alafu uko tayari? Uko tayari?
Moto
Uko tayari? Hapo unasikia hapana, hii ni injili gani na kutenga na mama yako? Asomagi Biblia.
kabisa.
Ati bwana, hiyo injili ni ya shetani, imekutenga na baba. Yesu alisema baba akikataa wewe ukubali, mnatengana. Yesu akasema mtu asiye fanye anasema nini? Asiyemchukia baba na mama na kuliko mimi, si ndio? Zaidi ya mimi, si ndio?
Naam.
Hafai kuwa. Yesu alifundisha hiyo. Sasa swali inakuja, huyu mwanamke Jezebel wameungana na nani?
Ahabu ya Baali
Wakaleta ibada gani? Ibada ya Baali ni ya uongo. Wafalme wa Pili 23:5 ndio iko duniani hata sasa. Weka ile Danieli 7 tuonyeshe ibada hiyo ya Baali ya uongo. Wafalme wa Pili 23 aya yake ni ya 5. Wafalme wa Pili teremka 23 aya yake ni ya 5. Wafalme wa Pili 23 mstari wake ni wa 5. Wafalme wa Pili 23 mstari wake ni wa 5. Ile mavitu wameshika hii mwanaume hii ndume.
akawaondosha wale makuhani walioabudu sanamu ambao wafalme wa Yuda waliweka ili kufukiza uvumba katika mahali pa juu ndani ya miji ya Yuda na katika kila mahali pande zote za Yerusalemu.
Ndio. Ehe. Na wapi? Pa. Soma.
Na hao pia waliomfukuzia uvumba Baali
Waliomfukizia uvumba Baali.
na
Rudia hapo.
jua, mwezi, sayari na jeshi lote la mbinguni
Jua, mwezi, sayari. Sasa ibada ya Baali ni gani?
ya jua.
Ngoja. Huyo ni Jezebel. Na ndio naona Elijah akasema hapa hakuna amani tena, hakuna mvua itanyesha hapo, hakuna. Wakati Elijah alijitokeza, yule Ahabu alisema ni mtaabishaji. Manabii wa Mungu wa kweli walio na ujumbe wa kweli huwa ni wataabishaji, hakuna mtu anawapenda. Ushahidi, Wafalme wa Kwanza 18:17. Sikieni maajabu.
Ikawa Ahabu alipomwona Eliya,
Ikawa wakati mfalme wa nchi alipomwona Eliya,
Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtaajibishaji wa Israeli?
nani? Kwa hivyo Elijah nabii wa kweli alionekana kama.
Mtaajibishaji.
Kwa nini manabii wa leo wanafuatwa na mabilioni ya watu? Kwa nini? Kwa nini wako na mamillions of followers?
Ujumbe rahisi rahisi.
Wakati Elijah alijificha kwa mapango, alikuwa akaambia Mungu, wewe niko peke yangu. Hapana, nimereserve wengine 800 hujawaona. Kwa nini alikuwa mtaabishaji? Haya, soma usikie.
Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli?
Elijah akajibu, sio Elijah anataabisha dunia, na hiyo inakuja kujirudia. Wacha hii mambo ya corona iendelee endelee. Na hii mama Omicron. Wacha vile wafalme wa dunia wanaenda kuleta alama ya mnyama. Wacha vile wanakusanya saa hii, watageukia watu wa Mungu waseme hii taabu iko duniani, maana kuna wengine wamekataa kuungana na sisi. Inakuja.
Naam.
Wale wako na ujumbe wa kweli hawawezi kuingia katika uongo. Na ndio naona sasa Biblia inasema Elijah akaitwa mtaabishaji. Wewe ndio unafanya mvua inyeshi. Nyinyi mmekataa kuungana na sisi, nyinyi mmekataa. Two groups will be formed dunia mzima. Soma usikie.
Eliya akasema, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako,
Elia akasema, nataka ushike hiyo point, ni wao na nyumba ya mama yao. Kwa nini?
kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana,
Shida walikuwa wameacha amri za Bwana.
nawe umewafuata Mabaali.
Kwani leo imefanyika aje?
Vivyo hivyo tu.
Hiyo ndiyo shida iliyoko duniani. Sasa Jezebel wa leo Naye vile vile amefanya hivyo. Rudisha yule mwanamke. Ameleta ibada hiyo hiyo duniani. Sasa ukisoma Ufunuo sura yake ni ya 3:2, mwalimu wangu.
Naam.
Kanisa la kwanza linaitwa Ephesus. Ephesus inatawala kuanzia 31 AD mpaka 100 AD. Hiyo kanisa inaitwa Efeso ama Ephesus, kanisa safi, mafundisho ya kweli. Ukifika 100 AD mpaka 313 AD tunaingia Smyrna, kanisa la kipindi cha pili, inatembea na Mungu, kunakuwa na mateso na mambo kama hayo. Enda usome na ukuje kwa hall, tutakufundisha kuanzia Ufunuo 1, maana watu wengi hawajasoma the history of the church. Ukitoka hapa tunaingia Pergamos. Pergamos ni wakati wa Constantine, kuanzia 313 AD mpaka 538. Constantino Max ndio huyu. Soma Ufunuo 2:12 kwanza.
Inasema,
Constantine, rudisha ile ya jua. Barikiwa mtumishi. Sikieni.
na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika,
Mungu akasema iandikwe nini?
haya ndiye anenaye yeye aliye na upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo
Ndio. Soma. Mungu akaanza kuona kanisa mahali inaingia kukaa, watu wa Mungu wakaingia katika udanganyifu. Soma.
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Mnaona? Shetani alifukuzwa, alisema ataweka kiti chake wapi? Si alisema ataweka?
Naam.
Mungu akasema ameweka kwa kanisa. Constantine akatoa capital city Roma, akaipeleka Constantinople. Alafu bishop wa Roma akapewa kiti, akakaa mwanadamu kama Mungu duniani, na akapewa mamlaka yote, akaanza kutawala. 538 mpaka 1798 inaitwa Dark Ages, akatawala. Sasa angalia, Mungu anasema kanisa linalofuata linatengenezwa linakuwa kubwa, na Mungu analiitanisha na Jezebel. Jezebel, sikia ushahidi. Jezebel ameinuka. Jezebel akujangi kivyake. Soma Ufunuo 2:18, sikieni.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika,
Mungu akasema iandikwe.
haya ndiyo anenaye Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana.
Ndio. Endelea. Soma.
Na ajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako.
Ehe. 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 Mungu anajua imani ya watu na huduma ile wanafanya kila siku. Biashara yako Mungu anajua. Cha mchezo vile unapimia watu hapo sukari, unawadanganya ni kilo moja, kumbe umedanganya. Mungu anajua. Hata nilikutana na mama mwingine anasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, anauza makaa, amebonda bonda mikebe yote, amebonda bonda, yani mwizi kabisa.
Hatari
Nimeokoka, Mungu ameniokoa, ng'ang'a. Mikebe ya makaa amebonda bonda yote hiyo, mwizi. 11:1 Methali. Hati unajua tunatafuta wenye haki wanaishi kwa imani. Mwizi. Unaiba na watu wa wakora wanaiba na wewe unaiba na umeokoka. Uliokokea kona gani? Hata hii kwanza wana biashara, woi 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 woi, wafanya biashara, tutakuwa na topic yenu hapa.
kabisa
Topic ya wafanya biashara hapa. Nitawafundisha kwa Biblia. Uone vile wafanya biashara uwezi wanyang'anyi. Biblia hii itatufundisha. Uone ni wangapi wananusia geti ya mbinguni, kunusia. Wacha kuona, kunusia. Kuja utajiandaa utaona. Biashara mingi zinafanyika sasa ni za magendo, uizi, yote hiyo takuja kuweka hapa. Kuanzia sukuma, mrenda, aya, wale walikuwa na... Wewe unashangaa, wewe sijue inawaka.
kabisa,
Kwa nini hiyo mrenda ikosangi maji?
ndio ifure.
Wewe kuja uone maneno hapa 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 hapa. Mtu anashika hey, na hii ni mingi, si mingi, ni mingi, unawekewa. Ukifika na hapo mbele imekauka maji. Ukienda kupika inakaa kama ngumi hii. Si anajitafutia. Wakati ulinunua ni nyingi. Hebu soma 11:1 Methali kwanza. Kidogo tuanusie vile tutawafundisha hapa.
Mizani ya hadaa ni chukizo kwa Bwana,
Mizani za kuadaa watu ni chukizo kwa Bwana.
bali vipimo vilivyo sawasawa
Vipimo vilivyo sawa sawa.
humpendeza.
Basi hiyo nimekuonyesha. Wafanyabiashara wote mtakuja hapa tuwafundisheni Biblia kwanza.
Amina.
Uone kama utanusia geti ya mbingu. Kunusia. Na mapua. Kila mtu anatafutia familia, lakini ni wezi, wakora, woi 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 woi. Ujumbe huu hautapokelewa, wenye watapokea wataokolewa, lakini kama hutaki ni shauri yako. Watu wamedanganywa, unaweza kuwa umeokoka na bado unauza sukuma, umwagilia maji.
Bala.
Na bado umeokoka.
Wacha hivyo. Sasa hebu soma kwanza, rudi Thiatira. Mungu akasema ninajua kazi zako. Sasa angalia wakati wa Thiatira. Soma.
Nayajua matendo yako na upendo wako na imani
Hata saa hii Mungu anajua matendo yenu. Soma.
na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza.
Soma. Alafu
Lakini nina neno juu yako,
sikieni sasa, Mungu anaingiza topic. Nina neno juu yako.
ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli,
Nani? Kwani Yezebeli alitoka wapi na alikufa wakati wa Elijah? Walitoka wapi? Katika Agano Jipya, kanisa la Kiroma, Mungu anasema ni mwanamke Jezebel. Na kama ni mwanamke Jezebel, nani mwingine hatakosa kuingizwa duniani?
Ahabu,
Ahabu atakuwa Jezebel. Ni system imekamata dunia yote, na Ahabu sasa ni wafalme wa dunia yote.
dunia yote.
Sawa?
Naam,
Wewe unadhania Elijah atakuwa mtu mmoja?
hapana,
Ngoja utakuja kesho. Kuna watu watatu wanang'ang'ania kuwa Elijah. Owuori. Takuja nikuonyeshe hapa. Nabii mwenye mandevu yuko tu. Mimi sijui kama hapa Mlolongo kuna wafuasi wake. Nabii wa ajabu anayesema aliumba mbingu na nchi. Takuwekea hapa, utaona mambo ya ajabu.
hatari.
Kama kuna nabii special ni Owuori. Alikuwa na Mungu akiumba dunia. Wewe kuja kesho, eh? Wewe una ati nini? Si alikuwa naumba? Atasema hapa tena yeye ndiye anajua ile siku Yesu anakuja. Hata Yesu hajui, ni yeye na Baba. Watu wangapi ndio wanajua hiyo siku?
Wawili
Wewe unadhania mimi nabahatisha? Si ungoje utaona mambo ya ajabu hapa. Tena yeye ndiye anasema anajua vile tarumbeta italia ya mwisho. Anajua, ashaambiwa. Mimi sibahatishi. Unaona mimi nakudokezea tu. Ile vitu iko kwa hii kitambaa. Hapa tutahubiri mwezi mbili. Mjipange hapa. Na kama ningekuwa na nia ya kufungua kanisa yangu, si ningekuwa nimefungua? Kwa nini sijafungua yangu?
kitambo sana
Mimi sina tamaa ya mambo ya hii dunia. Kama ni maandiko si iko, kwa nini tusifungue?
kabisa.
Hiyo ni subject ya wakati mwingine. Jezebel ameinuka, mwanamke huyu, system ya Kiroma. Sasa Mungu anasema ameleta mafundisho ya uongo duniani. Hebu weka yule mwanamke kwanza. Enda Revelation 17, weka mshipi, tuko gia number 4. Tumeanza kupanda. Usianguke, tunataka kupiga kona. Revelation 17 verse 3, angalia. Na tena soma hiyo, soma hiyo kwanza, soma hiyo.
Nimalizie.
Barikiwa.
Haya, inasema ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli,
Inasema unamridhia yule mwanamke Jezebeli.
yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Endelea. Maliza.
Nami nimempa muda ili atubu,
Alipatiwa nafasi ya kutubu na kurudi kwa Biblia. Alafu
wala hataki kuhutubia uzinzi wake.
endelea.
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda,
Nini? Hii inakuja, atatupwa juu ya kitanda.
na hao wazinio pamoja naye
Endeni muonye marais wa dunia watoke huko mapema.
wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake.
Nani wengine watakuwa hapo? Soma.
Nami nitawaua watoto wake
Mungu anasema kanisa la Kiroma iko na watoto, nitawaua watoto wake.
watoto kwa mauti, na makanisa yote na makanisa yote na makanisa yote na makanisa yote watajua kuwa mimi ndiye nichunguzaye viuno na moyo.
Ndio. Rudia. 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 Hata saa hii Mungu anachunguza makanisa. Hata saa hii kuna mwingine anataka kuanzisha. Huyu mama ako na wasichana wengi huyu.
Wengi sana.
Wengi. Hata kwanza Mlolongo au makanisa ni mingi kuliko hoteli hapa. Hakuna hata moja iko na Biblia na ukweli wa Biblia. Ukitaka miujiza enda. Lakini Biblia, Bible truth. Woi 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 woi. Nikuulize mami, unaweza kuwa na wasichana na hatujui hapa Mlolongo? Haya, soma basi. Tumuulize, tunauliza mama. Mama amezungumza. Hebu soma Hosea 2 mstari wake ni wa pili na mstari wake ni wa pili. Hosea 2:2, mama na wasichana wameleta mafundisho ya uongo duniani. Na tunaanza na ya kwanza. Mafundisho ya uongo. Mafundisho ya uongo ya kwanza, kukaribisha mwaka saa 6 usiku. Ya pili, kusherehekea Krismasi. Ya tatu, ibada ya jua ya uongo. Ya nne, watu wakikufa huwa wanaenda mbinguni. Hapo ndio ninakuja.
Hosea 2:2.
Unajua hata hapa watu wanaamini mtu akikufa ameenda wapi?
Mbinguni,
Unasikia Mwenyezi Mungu laza roho yake mahali pema.
peponi.
Ngoja uone maajabu hapa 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 hapa, si kesho. Haya, soma.
Hosea 2:2 nasema,
Sasa inalingana vile utasoma, maana akili yangu inaenda haraka. Naomba Mungu anisaidie nitoe vitu ambavyo anataka watu wasikie, maana mambo ni mengi.
amina.
Sasa saa nyingine nashangaa nitoe gani niwache gani, lakini watu wakuje kwa hall, si ndio?
Roho ataongoza kabisa.
Kila Sabato tuko pale 3D, unapita na hiyo njia Maram. Hapa kuna gorofa ambayo inatengenezwa inaendelea kupakwa hapo. Tumepata hall kubwa. Woi! Hapa unakuja na Biblia na kalamu na kitabu. Bibles, hiyo ni training school ya Biblia. Ukitaka kujifundisha Biblia, Ufunuo, Danieli, Biblia yote unakuja kwa hall. Hapa tunafanya kionjo tukiwakaribisha watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Soma Biblia.
Msihini mama yenu,
Mungu anawaambia makanisa ya Kiprotestanti, msiini mama yenu.
msihini, kwa maana yeye si mke wangu,
Kwa nini? Mungu amejitoa. Ukienda pale ujue Mungu hayuko, yeye si mke wangu. Soma.
wala mimi si mume wake.
Mungu amekataa. Soma.
Na ayawekee mbali mambo ya uasherati wake yasiwe mbele ya uso wake, na mambo ya uzinzi wake yasiwe katikati ya maziwa yake, nisije nikamvua nguo zake akawa uchi, nikamweka katika hali aliyokuwa nayo siku ya kuzaliwa kwake, na kumfanya kama jangwa, na kumweka kama nchi kame, na kumfisha kwa kiu.
Yasiwe nisije. Soma. Akawa ndio. Maliza. Ehe. Soma. Twende.
Naam, sitaonea rehema watoto wake,
Mungu anasema naam. Mungu anasema sitawaonea rehema watoto wake.
kwa maana ni watoto wa uzinzi.
Sasa hapo ndio kuna balaa. Unaweza sema mimi siendangi Catholic. Unaweza kuwa kwa mtoto. Ezekiel 16:44, rudisha ile. Wacha nikuambie, unaweza kuwa kwa mtoto.
Naam,
Hata mimi nilikuwa kwa mtoto na mtoto hajui. Mtoto hajui ni mama yake. Hata sasa hapa Mlolongo. Ukimuuliza ule ni mama yako, nini unasema? Nani yako na siri? Ni mama.
ni mama
Mama ndiye yako na siri. Katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri.
la siri,
Nani yako na hiyo siri?
mama,
Siri yake ni gani? Babeli mkuu, mama ya nani?
mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Na nini? Wewe unadhania wasichana watajua hiyo siri?
Hawana habari.
Hawana habari mpaka sasa. Ngoja usikie Biblia, Ezekieli 16:44.
Tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo, ndivyo alivyo binti yake.
Nini? Ate? Nini? Ndivyo. Ukitaka kujua mabinti, angalia tabia ya mama.
Tabia ya mama
Ameondoa amri ya pili, amechonga masanamu. Popote utaingia ukute masanamu. Anza kujipanga utoke, rafiki, huyo ni binti. Mama anakaribisha mwaka saa 6 na anasherehekea Krismasi. Mama ameanzisha ibada ya jua ya Jumapili ya siku ya kwanza ya juma. Mama ameleta ibada ya miungu mitatu, anaita the Holy Trinity. Ndio tunaingia saa hii na mambo ya wafu. Ndio tunaingia saa hii mami. Tunaingia hapo saa hii. Na anafundisha watu Mungu ni watatu huyu. Popote utasikia mchungaji anasema tujiandae kwa sababu ya Christmas. Anza kufunga virago, maana huyo ni msichana wa mama. Popote utapata vitu kama hivyo, mafundisho ya uongo kama hayo. Danieli 11:36. Ni? Si ndio naingia hapo? Si ndio nimesema Danieli. Kwani nitawacha hiyo? Siwezi. Niwaulizeni swali. Elijah alikashifu muunganiko kati ya Ahabu na si ndio?
na Yezebeli, naam, na kanisa
Yaani serikali na na Yohana Mbatizaji naye si alikataa? Alisema Herode na Herodia wameoana kwa uo.
kwa uongo kabisa.
Si unaona wanafanana? Na kipindi cha mwisho si lazima tukashifu hapa, maana hapa ndiyo kuna uongo unaoteka dunia mzima hapa. Kwa hivyo kanisa lako kama halina shughuli la kumshambulia huyu mama, huyo ni msichana wa nyumbani, wanakulanga meza moja. Na nikuibie siri. Kuna mtu aliniambia, unadhania reverend wetu hajui hiyo Biblia? Ngoja nikuonyeshe mahali reverend wenyu walikula. Sai. Haya, soma kwanza ndio nisome hapo.
Danieli 11:36.
Ngoja kwanza, enda huko Wafalme wa Kwanza tuonyeshe kitu. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wake ni wa 19. Sikieni. Elijah alisema aje?
Basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli.
Upeleke watu. Hey, watu wakuje kwa uwanja kama hii, tunataka kujua ukweli. Si Elijah aliitana?
Ukweli. Naam.
Si hata sisi tuitane?
Kabisa.
Hiyo ndio tabia ya watu wa Mungu. Njooni, leteni hoja zenu, angalieni ukweli, semeni yenu basi. Hiyo ni kawaida ya watu wa Mungu. Elijah akasema, basi tujueni Mungu wa kweli.
Wa kweli.
Endeni muite Israeli yote, twendeni mlimani. Mlima yetu ndiyo hii. Sawa eh?
Naam.
Haya, soma usikie.
Na wale manabii wa Baali 450
Manabii wa ibada ya jua ya Baali 400 na ngapi?
50.
Na wengine ni wangapi?
Na wale manabii wa Ashera 400
Ngoja, huyu mama ako na manabii upande wake 450 na wengine 400 wa Asera.
walao chakula mezani pa Yezebeli.
Nani amewapatia chakula?
Yezebeli.
Nani anawapa chakula?
Yezebeli.
Ndio unaona mtu anaitwa Reverend, ukimuuliza umesomea wapi theolojia? Nimesomea Catholic University of East Africa, na yeye ni pastor wa PCEA. Nani alimpatia chakula?
Jezebeli.
Kwani Jezebel anaweza kukupatia chakula ya kumpiga? Tutumie akili kidogo tu. Haijalishi. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani. Manabii hao wote hakuna mwenye atakuwa na ujumbe wa kweli. Mchungaji yeyote amesomea kanisa la Catholic University, St. Paul's, sijui nini hiyo yote, ati Catholic priest ndiye anafundisha wewe theolojia. Sasa utafundisha nini ujumbe wa mwisho? Ndio naona ujumbe wa mwisho ni wa watu wa kawaida, wavuvi kama Petro, watu wa garage, watu wa kuuza matunda, ndio watahubiri ujumbe wa mwisho. Hawajasoma kama wewe. Wewe ndio naongelesha kijana, nyinyi ndio mtafundisha ujumbe, wewe hujasoma. Watu walipoona ujasiri wa Petro na wakasema hawana walisema nini?
Elimu.
Si wamekuwa na Yesu.
Naam.
Mafarisayo waliwahi ona Yesu, waliwahi nyeshewa na mvua ya masika.
Hakuna.
Hata Pentekoste hawako tena. Walipoona Petro akiongea walisema nyinyi ni walevi. Hawakujua, wasomi hawakujua. Watu wa Mungu wa kweli, ndio naona ujumbe wa mwisho huu hautahubiriwa na wanatheolojia. Hakuna, hata hapa hakuna.
Hawawezi.
Hakuna mwanatheolojia hata hii inahubiriwa na watu wameenda neolojia, neology hii. Neolojia maana yake unaomba Mungu. Mungu ndiyo mwenye kufundisha Biblia.
Amina.
Hebu na mwingine anasema, unajua nataka mni